Kwa jina naitwa Nakhla Ali Mbaruk, nakaa Nungwi Hamburu. Hapa nipo Smart Center, kitengo cha ufundishaji, ujasiriamali na masomo mbalimbali. Nilikuwa najifunza sabuni ya maji, pilipili ya embe, tomato paste pamoja na pilipili ya ukwaju. Kitu ambacho kimenivutia zaidi sabuni ya unga pamoja na tomato paste. Kikubwa na washauri waje kujifunza Smart Center, kwani inatoa mafunzo mazuri na pia inaondoa ujinga. Inafunza zaidi. Kitu cha mwisho cha kuzungumza juu ya Smart Center, na washauri watu vijana mbalimbali waje kujifunza hapa Smart Center, kwani inatoa mafunzo mengi na pia haina gharama.
Kwa jina naitwa Jabu Haji Kombo. Liko Smart Center, kituo cha kusomeshwa wanafunzi, wanasomeshwa mambo mbalimbali ikiwemo ujasiriamali. Kama si hapa tunajifunza kutengeneza sabuni na vitu mbalimbali. Mama wenzangu nawaambia na vijana, singina mama tu, vijana wake waume, tujifunze hivi vitu kwa sababu kukaa nyumbani bila kazi inakuwa mtihani kidogo. Mafunzo tunaojifunza ni mengi, lakini kwa sasa hivi tumejifunza sabuni ya maji pamoja na pilipili, kutengeneza pilipili ya embe. Tunachofaidika hapa tukimaliza hapa ni kujiendeleza na kimaisha. Tunataka kutengeneza kikundi, hivi vitu tu viboreshe ili tupate kuuza. Smart Center mafunzo yake ni mazuri, watu waje wasome, waondoe ujinga.
Jina naitwa Subira Ali Bakari, nipo Smart Center. Nimejifunza mengi ikiwemo kupika pilipili, yani usindikaji wa vyakula mbalimbali, kwa mfano pilipili, pilipili ya embe, pilipili ya ukwaju, mbirimbi, sabuni ya maji na vingine vingi. Nilichokipenda zaidi ni sabuni ya maji na hiyo pilipili ya embe. Pia tumegusiwa kupika nini, tomato paste na vingine vingine. Mie wito wangu kwa jamii, kwanza hili somo, yani haya mafunzo tumeletewa, yani kwa vijana sote wakiwemo wa kike na wa kiume. Na ukiangalia hapa wengi tuliomo ni wanawake. Sasa ninacho wito wangu hasa tujumuike kati ya wanawake na wanaume, kwa sababu vijana tunahitaji kuboreka zaidi, na hatuwezi tukaboreka pasina kukaa tu kwa mtaani tukasema maisha magumu. Tujishughulishe, ikiwemo kujiingiza katika haya masuala ya ujasiriamali ili kupata kipato cha kila siku. Yaani hakuna ugumu wowote, na uliopo ni urahisi tu, kwa sababu mafunzo yapo kwa bei nafuu na kila mtu anaweza akapata. Sawa, kama unavyosema, kwa sababu tunaambiwa elimu haina kikomo. Ukimwangalia mtu mzima ambaye hajiwezi anaweza akaja hapa, kwa sababu tuna vitu vya kukalia hapa, akapata haya mafunzo na akaweza kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa hiyo waje watu wa rika zote, wa kike, wa kiume, vijana, wanawake na watu wazima pia.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.